Nilikuwa nimeacha pombe, nishangaa shetani akanipitia, nikarudia tena pombe.
Umerudia tena pombe.
Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba unisaidie.
Unataka Yesu afanye nini? Unataka Yesu akufanye nini?
Nataka niache pombe nimrudie Mungu wangu.
Mrudie Mungu wako. Fungua moyo wako. Wewe njoo. Simama hapo mama. Fungua macho yako. Achia tu mikono yako. Mungu anakusaidia, njoo. Fungua moyo wako. Nini kinakusumbua?
Kuna wakati huwa nikikaa, mwanzo kabisa nilikuwa nasoma, lakini nikifika darasani huwa nakuta ni macho yanakuwa giza, sioni chochote.
Ulikuwa unasoma, huoni chochote.
Lakini baadaye nilihangaika, ile hali ikawa ni ya kawaida.
Ulimaliza shule
Nikashindwa kusoma kabisa kwa sababu
ukashindwa kusoma kabisa.
nilikuwa sioni chochote kile.
Kwa hiyo kumaliza shule
Sikumaliza kabisa, nikafanikisha tu kumaliza darasa la 7, nikabidi nikae nyumbani.
ukakaa nyumbani tu.
Zaidi ya hapo nikawa naendelea kuishi nyumbani, lakini ikafikia wakati kuna muda huwa nikawa naanguka, huwa nakaa mpaka saa zima huwa sipati fahamu yoyote.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho unakifanya sasa hivi, kila kitu kimeharibika.
Hamna kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Kila kitu kimeharibika.
Kwa hiyo wewe umefungiwa ukiwa shule bado mdogo kabisa.
Bado mdogo kabisa.
Kwa hiyo kila kitu hakuna kilichoendelea. Sasa kuna kitu chochote unafanya sasa hivi?
Hapana.
Hauna chochote unajua. Hauna biashara, hauna kazi.
Hapana. Hapana.
Fungua mikono yako sasa. Mungu anaenda kukusaidia, sawa eh? Hiyo ni mitego ya shetani, hivyo ni vita vya shetani, hayo ni mapambano ya shetani. Mungu anaenda kukuponya, sawa sawa eh? Unaamini? Sawa, Mungu anakubariki. Ulevaa kule mwisho kule juu kabisa, ulevaa cha blue blue juu, mwachie. Bwana Yesu, wewe ndio unayeponya watu wako, wewe ndio unasaidia watu wako. Chochote ambacho kimekuwa tofauti ndani yake kikamletea shida, kikamwondoa kwenye uwepo wako, sasa hivi ondoka, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake.
Mtoto wangu analia usiku. Mtoto wangu ananisumbua usiku.
Anakusumbua usiku, alali usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa muda gani?
Anaanza saa 6 mpaka saa 7.
Saa ngapi?
Saa 6 ya usiku mpaka saa 7.
Saa 6 mpaka saa 7. Anasumbua sana.
Ndio.
Sasa leo atalala. Amekusumbua kwa muda gani?
Kama wiki 2.
Kama wiki 2. Ni mateso tu usiku.
Ndio.
Yesu anaenda kukusaidia, sawa eh?
Ndio.
Achia mtoto. Kuanzia leo atalala. Kwa damu ya Yesu, kila uchawi na kila nguvu za giza zinazomtokea hazitakuwa juu yake. Kwa jina la Yesu, wachawi wote msaidie. Sogeze kule haraka haraka. Hauna nafasi. Sogeze huko haraka haraka. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nami uniponye leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nami unisaidie leo. Uko tayari Yesu akusaidie? Sema amina na utabarikiwa. Njoo wewe hapo. Njoo. Na mtoto wako njoo. Mungu anataka kusaidia leo. Sema Yesu nitetee kwenye maisha yako. Sema Yesu niinue kwenye maisha yako. Sema Yesu nisimamie kwenye maisha yako. We njoo. Na wewe uliyevaa njano njoo mama, Njoo mtu wa Mungu, sogea, na anayekufuata sogea. Una shida gani?
Nafeli tu kwenye mitihani. Nafeli kwenye mitihani.
Unafeli kila mitihani. Kwa muda gani?
Kwa muda huu hapa form 4 ambayo nimeingia sasa hivi.
Lakini wewe ni mtu wa kufeli tu. Sogea, sogea, wasogeze huko. Sogea mama. Ni mtu wa kufeli tu. Yesu anaenda kukusaidia, sawa?
Amen.
Unaenda kufaulu vizuri na Mungu anakubariki. Tukusaidie nini?
Msaidie mtoto wangu usiku analia.
Na wewe mtoto wako usiku analia.
Alafu ulienda kupima hospitali akaambiwa na nyama za pua.
Sawa, Yesu atamsaidia.
Na msaidie familia yangu.
Hatalia tena usiku.
Sawa.
Utalala leo.
Sawa.
Vizuri kabisa. Na atakaye kulalisha ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Tukusaidie nini dadangu?
Naomba Mungu anisaidie nijifungue salama.
Tayari aliyekubariki ni Yesu, na atakaye kuanzishia kila kitu ni Yesu, na utajifungua salama kabisa.
Amen.
Na mimi nitakuombea leo hapa.
Amen.
Tukusaidie nini?
Presha inanisumbua.
Nini?
Presha.
Pressure ina muda gani?
Nilipojifungua mtoto.
Ulipojifungua tu pressure ikaingia.
Ndiyo.
Yesu anakusaidia leo, anaiondoa pressure yote. Unaamini vizuri?
Naamini.
Mungu anakusaidia. Atalala. Sogeze kule. Bwana umbariki maisha yake, uzao aweze kujifungua salama. Inaachilia ulinzi, inaachilia baraka tele, akajifungue salama kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Natangaza kujifungua salama. Pokea hiyo nguvu. Roho za maadui zilizojipanga hazitakuwa na nafasi mbele yako. Bwana umbariki, Bwana umbariki, ajifungue kwa wakati. Kwa jina lako Yesu, ajifungue kwa wakati na ajifungue salama kwa damu yako Yesu. Tunakushukuru, tunasema asante. Amen. Pokea hiyo neema. Mungu akubariki, ujifungue salama. Umesema nini? Pressure. Pressure yote toka. Mtoto wake atalala. Mtoto wake atalala. Kama ni wachawi mnamtokea, moto hauna mamlaka. Simamisha, mlete hapa haraka. Wewe ni mchawi tu. Mtoto wake atalala. Mtoto wake atalala. Mtoto wake atalala. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Leo. Weke sawa sawa. Pressure. Pressure iliyomnasa wakati anajifungua. Toka. Toka. Pressure ondoka. Sogea huko. Mungu anataka kusaidia sasa. Pressure haitakuwepo. Jina la Yesu, ondoka. Teketea, haribika, hauna nguvu kwa damu yako Yesu. Amen. Umeamini? Nenda kapime kesho asubuhi, hauna pressure tena kwa damu ya Yesu. Upokee uende uje kuleta majibu madhabahuni, ukajifungue salama. Ubarikiwe. Mungu akulinde, utajifungua salama kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kakae. Ulivaa nyeupe nyeusi hapo na mtoto, njoo. Mungu anataka kusaidia sasa hivi. Usiwe na mashaka. Nikikwambia uje, usiwe na mashaka kabisa. Sawa sawa. Njoo pale mwisho kabisa kwenye mlango. Yes, njoo. Huyo wa mwisho hapo. Yes. Njoo, njoo.
Njoo mama, njoo. Nyinyi wote wawili mje na huyo hapa. Mwachie Bwana. Mwachie. Mwachie. Mwachie Bwana. Ndio. Chia. Macho yanayomwangalia mtoto. Pasuka. Pasuka. Sione mtoto wake. Ndio. Chawi wakubwa. Shirikina wakubwa. Kiu potea. Sogea. Unakaa wapi? Unataka Yesu akusaidie nini?
Uchumi.
Uchumi. Na hii kongamano ya uchumi usikose hata siku hii moja. Na kwako tunaona kuna chuma ulete mkubwa sana anaishi na wewe. Anafungua mikono yako leo. Achieni, sogea pembeni. Toka nyumbani kwake. Leo hii mwache tu. Pesa zinarudi. Ndio. Ndio. Ndio, rudisha pesa zote. Rudisha pesa zote, zote. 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 Zote zirudi. Pesa zote zirudi. Jina la Yesu. Wachawi wamemkalia huyu. Mtoto wake atalala. Sasa hivi anaenda. Sasa hivi. Sogeze huko. Sogeze huko. Wewe unataka tukusaidie nini? Shida nini?
Sumbua tumbo na kiuno.
Tumbo na kiuno.
Huwa vinanisumbua mara kwa mara.
Kwa muda gani?
Sasa hivi kwa miaka mitatu.
Miaka
Vinauma, vinaacha, lakini haviishi kabisa.
Sawa. Yesu anakuponya sasa hivi.
Amina.
Uko tayari? Fumba macho yako. Uponyaji wa tumbo. Sogeze huku. Uponyaji wa tumbo unapokea. Sogeze huku. Uponyaji wa tumbo unapokea. Sogeze hapa. Uponyaji wa tumbo unapokea. Wanaocheza na tumbo lake wanatoka. Ndio. Sogeze huku. Pokea uponyaji wa tumbo sasa hivi. Umemwekea magonjwa ya kichawi, toka. Umemwekea magonjwa ya kishirikina, toka. Umemwekea magonjwa ya nguvu za giza, toka. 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 Toka kwenye tumbo. Pio. Ndio. Unaenda. Toka mgongoni. Toka mgongoni. Toka mgongoni. Toka mgongoni. Toka. Jina la Yesu. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Ndio. Tukusaidie nini wewe?
Uchumi.
Nini uchumi na wewe? Sogea hapa. Jamani, wiki ya uchumi inakuja. Wewe tukusaidie nini? Sema kinachotesa moyo. Leo ni mwisho wa kongamano na Mungu afungue njia.
Uchumi.
Na wewe uchumi. Jamani, leo tunaanza uchumi. Sawa sawa, si sawa sawa? Ndio. Sogea hapo uchumi. Fungua tu mikono yako. Atafaulu. Vitu vyote vilivyohamishwa kichwani virudi kwenye paji ya uso. Atafaulu. Atafaulu. Atafaulu saa hii. Atafaulu. Anapokea. Atafaulu mitihani yake.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea ufahamu, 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 pokea ufahamu wa masomo. Aliyehamisha ufahamu wako anaondoka. Ndio, mpe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Amekuja na nani huyo binti? Kaja na nani? Anayesema amefeli mitihani, kaja na nani? Sogea huku mama. Kaa. Wewe ndio umekuja naye. Ni nani kwako?
Huyu msichana mimi nilikuwa natoka nyumbani na kuja huku kanisani. Kakutana na mamake njiani, sijui mamake sijui dadake, akaniita auntie, auntie unaenda kanisani? Nikamwambia yeye naenda kanisani. Akasema patana na binti yangu. Ndio nikaja naye mpaka hapa kanisani.
Anaenda kufaulu.
Amina.
Sawa sawa. Rudisha ufahamu wake. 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 Kwani mliiba ufahamu wake? Kwani mlichukua ufahamu wake? Rudisha ufahamu wake. Kwani mlicheza naye darasani? Kwani mlizuia akili zake? Atafaulu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyoka mbaya, nguvu za giza, mwachie huyu dada, mwachie huyu binti, mwachie huyu binti. Ataelewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Atafaulu vizuri. Unasikia? Ninamwomba mama yake. Umeelewa eh?
Sawa.
Huyo anaenda kufaulu vizuri.
Amina.
Na wewe mtoto wako ataenda kufaulu. Jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe umepona. Jina la Yesu. Wewe sogea huko. Sogea. Wewe uchumi, wewe uchumi. Jamani, uchumi rasmi ni Ijumaa, ni Jumapili. Ila leo umebarikiwa na Bwana. Weka tu mikono yako. Fungua mikono yako. Yesu, wewe ndio unabariki watu. Ninapotamka masaa haya, nguvu za giza, achieni mikono ya hawa watu wafanye kazi. Kwa mara ya kwanza moto wa Yesu unatembea na mikono yao mnaiachia ya kazi. Mnanielewa? Nguvu za giza mlioko ndani yao, mkazuia malango yao, mkazuia njia zao, mkashikilia vipato vyao na faida zao, mkashikilia na mitaji yao. Waka moto, teketea. Mlimfunga akiwa shuleni, mkaharibu hatua zake zote za kimaisha. Hamkuona mwanga wote. Leo mnapata mwanga. Funguka uchumi, funguka uchumi, funguka uchumi, funguka uchumi, funguka uchumi. Moto wa Yesu, funguka uchumi, funguka uchumi. Sogeza huku. Funguka uchumi. Haraka, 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 haraka. Kazi za mikono zinafunguka. Kazi za mikono zinafunguka. Kazi za mikono zinafunguka. Twende. Twende, twende. Twende, twende. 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 Watafanya biashara, watafanya kazi, watafanya biashara, watafanya kazi, watafanya biashara. Na wewe tunajiandaa sasa hivi, tunaenda kwako. Tafanya cheers, yes. Yes, cheer. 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 Ndio, chia uchumi. Chia uchumi.
Chia uchumi, chia uchumi, wasogeze huko. Fungua kipato chake haraka. Ndio. Fungua kipato chake haraka. Fungua kipato chake haraka kwa jina la Yesu. Fungua, fungua apate kipato. Ndio, msimamishe huyo, mlete huko. Fungua. Ndio, fungua kipato chake haraka. Ndio, fungua kipato chake haraka. Fungua kipato chake haraka. Jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Atafanikiwa. Atafanya biashara. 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 Ndio. Ndio, msimamishe na hilo joka. Chia haraka. Chia haraka. Chia haraka. Hayo majoka yanakwenda mbio, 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 mbio. Twende. Weka moto. Ndio. Weka moto. Atalala mtoto wake. Atalala. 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 Unaenda. Bibi unayemtembelea mtoto. Waka. Waka. Tende. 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 Joka twende. Waweke huru wao. Ndio, haraka. Haraka. Haraka kule. Haraka. Fahamu zake. Haraka. Haraka. Nyoka mkubwa, twende. Jesus. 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 Achia. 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 Achia wewe. Tende leo. Tende leo. Tende leo. Ungua leo. Ungua leo. Ungua leo. Ulimfungia shuleni. Kamba za shule zinafunguka. Kamba za darasani zinafunguka. Uliua na macho, ukafunga kila kitu na ukazuia hana cha kufanya. Achia afanye kazi. Achia afanye kazi. Achia afanye kazi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sogeze huko. Tende. Tende. Tende kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Na Yesu atakubariki. Nenda kakae. Wewe mtoto anaenda kulala. Wewe umesema nini kinakusumbua? Anaenda kulala leo.
Amen.
Sawa eh? Umepokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe vita imeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sogea hapa. Umebarikiwa na Yesu aliye hai. Vita imeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mama, leta hayo maji. Umekunywa sana pombe. Sogea huko. Kakae, umepona kwa jina la Yesu aliye hai. Utasikia hiyo kitu. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kunywa. Kunywa. Kunywa kabisa. Imetosha. Damu ya Yesu ikafanye. Kila utakapoona pombe uione kama kituo cha polisi. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unibariki, ninaomba uniinue. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Njoo wewe. Wewe hapa. Uko tayari Mungu akuponye? Jamani, nikikuita huku mbele usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Hii ndio kitu ambayo tutakuwa tukienda nayo.
Na uwe unaomba hata uitwe. Sogea hapa mama. Una watoto wangapi?
Wanne.
Huyu ndio wanne.
Ndio.
Nini kinakusumbua?
Mtoto alisumbuliwa kila mara kwa mara, degedege linamsumbua mtoto.
Huyo hapa.
Ndio.
Leo limeisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana nimekuuliza una watoto wangapi?
Wanne.
Naona una huruma sana na mtoto wako na Mungu amemponya.
Amina.
Naamini amepona. Bwana, chochote kinachotesa mtoto wake kikaachie. Sogeze kule. Simamishe, mlete hapa. Mwachie mikono yake aje mwenyewe. Hakuna degedege tena. Mwachie aje kwa mikono yake mwenyewe. Hakuna degedege tena. Msimamishe. Njoo, mwachie aje. Hakuna degedege tena kwa mtoto. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna degedege kwa mtoto tena. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Uniangalie mama, unaitwa nani? Beatrice. Nipe mkono. Umebarikiwa na uzao wako.
Amen.
Hakuna vita vya magonjwa tena. Nenda na amani ya Bwana. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo niko huru kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo niko huru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema, magonjwa yote ya laana hayatakuwa juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, magonjwa yote ya nguvu za giza hayana nafasi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, kila ufalme wa magonjwa hauna nafasi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, kila ugonjwa unaondoka leo kwa moto wa Yesu lao. Kila tatizo la magonjwa linaondoka kwa moto wa Yesu lao, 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 kwa moto wa Yesu lao. Sema, kila tatizo lililoletwa na nguvu za magonjwa leo linaondoka kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao. Sema, kila tatizo la magonjwa kwenye mwili wangu, magonjwa ya kishirikina, magonjwa ya kimizimu, magonjwa ya kutupiwa, natamka leo kwa moto wa Yesu lao, hayatanipata, hayatakaa ndani yao, hayataishi ndani yao, kwa moto wa Yesu lao. Amen. Amini umepokea. Amini imekuwa ya kwako. Amini Mungu amefanya. Hakuna giza litakaa ndani ya nuru. Bwana Yesu atusaidie sana.